Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mtongo wa nguvu, karibu katika channel yangu hii pia janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, au sio? Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa. Hapo chini ya video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali nakuomba maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele tokea hapo mbele. Fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Ya kama tunavyofahamu, safari hii tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Nikisema dirisha kubwa la usajili namaanisha dirisha kubwa la usajili kweli. Sasa ni zamu la vilabu kutumia pesa, usio? Sasa ni zamu la vilabu kuonesha jeuri ya fedha. Sasa kwa habari ambazo nimezipata muda huu hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kill M Sport, ni kuhusiana na Coastal Union, usio? Afisa habari wa Coastal Union Abbas Eli Sabri amethibitisha kuwa tayari Simba imemalizana na Coastal Union kuhusiana na usajili wa mlinzi wa Wanamangushi Lameck Lawi, na sasa nyota huyo yuko kwenye mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na maslahi binafsi. Aidha, ameweka wazi kuwa wapo pia kwenye mazungumzo na Simba kwa ajili ya mlinda mlango Ley Matampi, na pia kuna ofa kutoka nje kwa ajili ya mlinda mlango huyu hapo wa Wanamangushi Coastal Union, au sio bana? Ya na ukiangalia kwa safari hii au kwa msimu ujao 2024 2025, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wametaka kufanya usajili wa maana, usajili wa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia msimu huu 2023 24 na huo uliotoka hapo 20 ngapi 20 ngapi hapo miaka kadhaa nyuma, Simba haijawa bora. Sasa Mo ameamua sasa hivi kuingia kazini kusajili usajili wa maana. Hakikisha tayari umesha subscribe katika channel yako hii na Janja Kill M Sport ama Kill News, ili usiwe unapitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo itakuwa inatokea hapa Tanzania na nje ya mpaka Tanzania. Sitakuwa unapata hapa hapa kupitia channel yako hii na Janja ya Kill M Sport.